Ni maeneo ya makaburi ya Kisutu ambako mwili wa marehemu Mzee Saleh Kiba umelazwa, lakini watu kibao wamehudhuria, na mmoja kati ya mtu ambaye amepata nafasi ya kuhudhuria hapa ni Mheshimiwa Waziri wa Mali asili na Utalii, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Pia ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria. Mheshimiwa, heshima yako.
Za kwako bwana.
Salama, ile mwaka mpya.
Na wewe pia.
Mheshimiwa, umekuwa ni mtu wa karibu sana wa Ali Kiba event, vitu vyake vingi unahudhuria, kwenye harusi yake ulikuwepo au ukafanya vitu kubwa hapa pia upo. Hem, niambie ukaribu wako na Ali Kiba uko vipi mbali tu ya kuwa ni msanii?
Mimi kwanza ni mshabiki wa muziki, lakini pia mimi ni mshabiki wa kuona vijana wanaochipukia kwenye ujasiriamali, iwe kwenye fani yoyote ile. Iwe ya ubunifu, iwe ubunifu wa mavazi, iwe music, iwe filamu. Mimi napenda kuwaunga mkono. Kwa hivyo simuungi mkono Ali Kiba peke yake, nawaunga mkono watu wengi. Lakini inategemea kama mtu mwingine anaona ni fursa kuungwa mkono na kiongozi wa serikali ama la. Na kwamba kama yeye anaona anapaswa kushirikiana na viongozi wa serikali kwenye harakati zake ama la. Kwa hivyo yeye Ali Kiba anashirikiana na sisi vizuri na tumekuwa naye karibu kwenye shughuli mbalimbali za kiserikali, za chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Na hata mwaka uliopita tulifanya tamasha kubwa la urithi, na nyie mnaguswa na nyie mnamsogelea karibu. Kwa hivyo kwa mimi kuja kwenye shughuli hii, mbali na kwamba mimi ni mshabiki mkubwa wa Ali Kiba na muziki wake, lakini pia kama kiongozi wa serikali nafahamu na yeye ana mchango mkubwa sana kwenye shughuli mbalimbali za serikali, hususan za wizara yangu, lakini pia kwenye shughuli mbalimbali za Chama cha Mapinduzi ambacho pia ni chama changu. Na nimeona kwamba amefiwa na mzee wake, mzazi wake kabisa, nikasema nije nishiriki.
Na je, katika kujua kwako na Ali Kiba, mbali ya labda ukaribu tuna muziki, umeshakuwa karibu, umeshawahi kufahamiana na mzee wake labda mkakutana mkaongea?
Hapana, hapana. Mimi namjua Ali tu kidogo, namjua na mdogo wake yule Abdul, lakini zaidi mimi namjua Ali Kiba.
Okay. Na taarifa wewe ulizipata vipi? Alikwambia Ali mwenyewe ama ulizipokeaje?
Nilipata kwenye mtandao, lakini nikaziconfirm kwa marafiki zake wa karibu.
Okay, naomba neno moja basi ambalo litakuwa ni kwa familia, litakuwa na kwa kila mtu ambaye ameguswa na msiba.
Kwanza nampa pole Ali, lakini pia na wafariji kwa kuwakumbusha tu kwamba kila kinachoishi siku moja kitatoka uhai wake, kwa maana kwamba kitakufa. Kwa hivyo ni fundisho kwetu sote, ni wakati wa kutafakari. Msiba wa mtu wa karibu kama baba, kama mama, unapaswa kuwa mawaidha kwako we kama mtoto. Na unapaswa kumshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ametangulia yeye kuliko kutangulia wewe. Kwa sababu unajua sasa kwamba umefika wakati na wewe uchukue majukumu sasa ya wazee. Yaani wazee wanavyoondoka, sasa sisi vijana tunaobaki tunagundua kwamba da, kumbe nimekuwa. Kwa hivyo sasa unaanza kuchukua majukumu ya familia ambao walikuwa wanafanya mzee, unayachukua wewe, kuangalia wadogo zako, kuangalia dada zako na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa Ali anapaswa kufarijika na kumshukuru Mungu kwamba mzee amefariki na kapata heshima ya kuzikwa kwa heshima zote na amemzika yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini zaidi ni kujifunza kutokana na msiba kwamba kila mtu ataondoka mwisho wa siku, na kwa maana hiyo msiba wa mzazi unapaswa kuwa mawaidha kwake na kwa familia na kwetu sote ambao tumebaki hai, kwamba na sisi tutaondoka. Kwa hiyo tujiandae kwamba tujue kuna siku na sisi amali zetu zitaisha, kila kitu chetu kitaisha, majina yetu yataisha. Tutapaswa hapo sasa na sisi kwenda kumface Mungu. Kwa hivyo je, yale maswali walikuwa wanasoma pale, wamesoma kwa Kiarabu, lakini ni maswali yanayofikirisha kidogo. Kama unajua dini ya Kiislamu utaelewa yale maswali wanayouliza. Je, utakuwa tayari kuyajibu? Kwa hivyo kila mmoja wetu ajiandae kuyajibu hayo maswali.
Okay, mheshimiwa, asante sana.
Shukrani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gun boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.